Kuna kitendawili ambacho tunatakiwa tukitatue kuhusiana na umri sahihi, umri wa kuoa kuolewa, na hasa kwenye jamii yetu.
Naam.
Hivi msimamizi mkuu na mwenye kutambua kwamba umri sahihi wa kijana kuoa au kuolewa ni mtoto mwenyewe ama mzazi au serikali?
Kwanza kiserikali ni kama nilivyozungumza hapo awali, kuanzia miaka 18 na kuendelea, serikali inatambua hiyo ndoa kwa sababu hao si watoto tena, hakuna ndoa ya kitoto hapo, inatambua.
Inatambua.
Lakini tunakuja awe mwanaume awe mwanamke, miaka 18 tunategemea pengine awe sekondari. Kwa hiyo pia hapo hapo ndoa unakuta itashindikana kwa kuwa yupo shule, kuna kigezo ambacho kinambana ambacho ni nini? Ni shule.
Shule.
Lakini huyo huyo akiwa labda hayuko shule, yani kwamba bana mimi shule, hatokutana na mkono wa serikali, hatokutana nao.
Basi. Sawa.
Lakini akiwa shule atakutana na huo mkono tena. Sasa kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita ikimkuta atakutana na mkono.
Unamuonea sasa. Sheria inamruhusu.
Ikiwa chuo haina shida,
Watu wa sheria.
haina shida.
Wasimamizi wa sheria inabidi tueleze ukweli. Sawa. Lengo langu pale nataka kujua msimamizi mkuu wa kujua na kutambua sasa imefika umri wa kuoa ama kuolewa, anayetakiwa kumtaarifu mwenzie ni nani kati ya mtoto mwenyewe, mzazi pamoja na serikali?
Hakuna mtu yeyote ambaye atakutaarifu kwamba umefikia umri wa kuoa. Ndoa ni utayari. Hivyo mjawahi kuona watu wana miaka 40 na hajaoa na maisha yako vizuri tu na anaendelea vizuri?
Hivi unajua mimi kwa nini nimekuuliza hivyo mheshimiwa?
Naam.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu wazazi huwa ushafikisha umri unafanya nini nyumbani?
Ndio hiyo pressure ambayo tunaizungumza. Kwa mzazi akimpressurize mtu, mara nyingi tunaangukia katika ndoa ambazo zinakuwa zina majuto makubwa sana.
Okay.
Kuna yani hizo kwa njia hapo tunaita expired date marriage. Hizo ni ndoa ambazo watu wanakuambia ushafikia umri wewe.
Msukumo.
Kama pale tulipokuwa tumeishia, nakwambia kadri miaka ya mwanamke inavyoendelea kupanda ndivyo asilimia za kuolewa zinaendelea kushuka.
Tutafika huko. Kwanza huko tutafika. Nataka kuelewa kuhusiana na kwa nini kwanza vijana wengi wanaziepuka ndoa, wanazikimbia sasa hivi ndoa. Yaani hawataki kuingia kwenye huu mkenge. Tofauti na zamani hiyo.
Kwanza kitu cha kwanza tunasema ni utayari. Vijana wengi hawako tayari, lakini kitu cha pili hawaandaliwi. Vijana hawaandaliwi, ama maandalizi ya kutosha, wala kuona huu umuhimu wake kijamii na kiroho.
Maandalizi, hamna maandalizi ya kutosha.
Lakini kitu cha tatu, wengi wanaogopa uhuru. Kijana anapokuwa peke yake anakuwa huru kufanya hivi, atarudi aidha kama ni geto kwake iwe ni saa 8 saa ngapi anaoa. Kwa hiyo huwa wengi wanaogopa kuingia uhuru. Kingine, vijana wanaogopa kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya uchumi. Ndoa ni uchumi,
Ni kampunga yani
ni uchumi. Yani kwa hiyo hauwezi ukaingia, unapomchukua mwanamke na kukaa naye inamaanisha wewe umejitolea kuwa baba, kuwa mama yake.
ambao hilo ni darasa jingine.
Naam. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho wanakiogopa, kwa sababu mwanaume anapoishi peke yake anaweza akatoka tu, leo jioni mimi napata zangu mkate chai imeishi. Lakini when you have a family hauwezi kurudi nyumbani kwamba leo usiku tutakula mkate na chai imeisha.
Sasa kama hujasomea uchumi inakuwa
Unaona? Kwa hiyo ndio maana nakwambia sasa, ndo tunarudi mwanzoni pale akasema utayari, na siku hizi vijana hawaandaliwi, yani hawaandaliwi.
Okay.
Unajua,
Kuna vitu ambavyo natakiwa kuandaliwa kwenye
naam, tukirudi kwenye asili yetu, wengi tunasahau asili, yani asili yetu, na ndio maana utasikia hivi mababu zetu na mabibi zetu au baba zetu waliwezaje?
Mbona wazaje?
Sisi tunakosa nini? Na siku hizi watu wanapofunga ndoa haidumu miezi,
Sana sana.
yani hiyo ndoa ndani ya miezi 3 ndio inakuwa shamla shamla, baby sweet honey nini. Baada ya hapo kaa
Sasa hivi tumeona hadi kwa wasanii wakubwa tu, yani watu maarufu.
baada ya hapo kaa tulia, ulelewe.
Kwa sababu si mlikubaliana ndo kamkataba.
La mkataba fulani.
Kaa hapo tuliolelewa, na ndio maana siku hizi tunakuwa tuna vifo vibaya sana vya ndoa. Umeshanielewa? Ndoa inaanza kufa ndani ndani yetu kwanza, unakuta wengi labda wametengana vyumba.
Okay.
Ikija kutoka huko nje,
Tayari kisha kurugika au kitambo sawa.
mnapooana kuna kitu kinaitwa mirror of souls. Nafsi zenu, yani nafsi yako inaakisi au inamtazama mwenzako, matendo yake, anachokifanya, tabia zake. Kwa hiyo mnapooana, si nyinyi si hamjaishi pamoja. Kwa hiyo mnapooana mengi huwa analipuka, tabia zake za utotoni, kununa, kufurahi, kumjua kiundani huyu yukoje.
Nikumbuka zamani kidogo nilikuwa nakumbuka kwenye mila fulani hivi. Kulikuwa kuna mkataba fulani hivi wa utamaduni fulani kwamba mkioana kuna vitu sio mnachanja, mnafanya nini, kuna vitu fulani ukiruka tu inakula kwako. Kwa hiyo watu ni kama vile walikuwa wanaviheshimu vile.
Ni kweli zipo mila, zipo kama hivyo, zipo mila ambazo wanaamini ukichanja hapa, mwenzako akichanja hapa, mkaunganisha, imeunganishwa na maneno huwa yanatamkwa pale,
Imeisha. Haikatiki hiyo.
haikatiki. Ukitoka nje ya pale, kuna kitu unakitafuta.
Ila ipo, mimi nafikiri ipo baadhi ya maeneo mpaka sasa hivi.
Baadhi tu ya makabila ipo, lakini sasa sisi tumeingia kwenye ndoa za kisasa. Kwa hiyo kama tumeingia kwenye ndoa za kisasa tunapaswa tufate.
Okay. Watu wanachukuana, wanachukuana wanaenda kwa hizi aina za ndoa. Hem, tuzielezee kidogo hapo. Wanachukuana tu leo pa pa pafu, ndoa zidumu, vurugu zinakuwa ni nyingi sana. Kwa mfano umesema aina moja pale ulikuwa unaisema.
Hiyo expired date marriage ni ile hali ambayo wazazi wanakuambia umeshafikia muda wa kuoa, oa, oa, au mwanamke inabidi uolewe. Kwa mwanamke naye under pressure. Unajua hakuna kitu kibaya mwanamke akifika miaka 30 hajaolewa katika karne hii, anatetemeka, anajiona yeye hafai, yani anajiona mtu wa tofauti kabisa, kumbe wala na ndo hivyo vitu. Na waasa nyie wazazi ambao mnawalazimisha mabinti, mnawalazimisha wanaume watoto zenu wa kiume waoe, basi hizo ndoa huwa zinaangukia pabaya sana, pabaya, unanielewa?
Ila lazima uwe na stress.
Tuna aina nyingine ya sympathetic marriage ya kuonea huruma.
Hiyo huruma inakuwa hiyo huruma.
Umeshanielewa?
Ana shida gani?
Okay, nitajitolea mfano mimi mwenyewe ili nisiwaofendi watu wengine wakajisikia vibaya. Kila mwanamke anakuwa na preference zake na mwanaume anakuwa na preference zake.
Okay.
Let's say nimekutana na mwanamke ambaye preference zake yeye anahitaji mwanaume aliyejazia, aliyekuwa na six pack, yani yuko vizuri, amenyoka, lakini ni mrefu. Lakini perhaps amekutana na mimi ambaye labda body structure yangu mimi ni mnene, umeshanielewa? Lakini nikamshawishi, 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 japo ashai kunitamkia kwamba bana, mi type zangu ni hizi, lakini mi nikamshawishi tukaingia. Yani pale anaingia kwenye ndoa kwa kunihurumia mimi kwamba da, nimemhurumia huyu kibonge, angeenda kuteseka huyu. Umeshaelewa hapo kwamba ananihurumia mimi kwamba sitopata mtu sympathetic.
Ndoa za huruma.
Sasa hiyo zipo katika aina nyingi, unakuta kuna mwanamke mfupi, kwa bahati mbaya kuna mwingine mlemavu.
Okay.
Kwa hiyo kunakuwa katika aina nyingi sana, mwingine ni mweusi sana. Kwa hiyo imekaa katika minajili hiyo, ndio maana nimeizungumzia hiyo Sasa baadaye majuto yake yanakuja kuwa ni makubwa, kwa sababu yule mwanamke once atakaponisumbua mimi ataniambia wewe, si nilikwambia wewe, mimi sio type zangu.
Ndoa za huruma.
Kwa hiyo mimi nilishakwambia, lakini wewe ulilazimisha mwenyewe.
Mimi niliongea.
Umeshaelewa? Ninawasihi jamani, aina ya ndoa hiyo usiingie, maanake mwisho wake unakuwa ni kifo kibaya, stress, watu wanaum.
Kuna ile ya umri.
Kuna hii ya umri ndo ambayo nimeizungumzia katika ile expired date marriage ambayo mtu anaona kabisa huu umri wangu umeenda, sijui nini na force. Lakini tuna hii rebound marriage.
Usiingie katika hii aina ya ndoa rebound marriage. Unajua hii ikoje? Mimi nimetoka nimeumizwa, wewe na wewe umetoka umeumizwa. Kwa hiyo tunaingia kwenye ndoa ili kumkomoa huyu kwamba wewe si umeniacha mimi, nimeingia huko sasa niko vizuri. Kumbe pale mmeingia kutibiana nafsi na mioyo. Mkishapona hamna mapenzi.
Naenda kuyatindinyang'anya.
Oa, red flag hiyo, usiingie katika hiyo ndoa.
Bora utulie. Tulia kwanza.
Nakwambia usiingie katika hiyo ndoa. Hiyo ni kitu kibaya sana.
Ngoja nimuonyeshe.
Yaani kitu kibaya sana. Kuna ile ndoa ya mkumbo, eti kwa kuwa fulani ameoa na mimi sasa nataka nioe fulani afanya. Jamani, ndoa unajua sio majaribio.
Sio majaribio.
Sio kama unaenda kutest tu unaingiza nini.
Ya.
Sio majaribio. Kwa hiyo
Kuna wale ambao wana kanisani labda msikitini shinikizo. Hizi zimekaje?
Ya, tunazo hizo shinikizo la kidini. Utakuta una baba, tuchukulie labda baba wa kiroho amekwambia nimeoteshwa. Nimeoteshwa wewe na fulani mtakwenda kuoa, mtapigika vibaya nyinyi. Yaani iko hivi.